Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Khuzaimah bin Thabit radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ittaqu da'watan madhlum, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha tuhmalu ala alghamami, kwani hakika dua yake hupandishwa kwenda mbinguni. Yaqulu Allah, husema Allah subhanahu wa ta'ala, wa izzati, kwa utukufu wangu, na apa kwa utukufu wangu, wa jalali, na kwa cheo changu, kwa ukubwa wangu, la ansurannaka walau ba'da hini, nitakunusuru hata kama baada ya muda. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha ubaya wa mtu kudhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na kuchukua ahadi ya kwamba yoyote mwenye kudhulumiwa atakapoinua mikono yake akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamnusuru hata kama ile dua itacheleweshwa kidogo, lakini Allah amechukua ahadi ya kwamba atamnusuru. Hakuna jambo baya kumdhulumu kama kumdhulumu mtu, hata mtu huyu angelikuwa sio Muislamu, ukimdhulumu akiinua mikono yake kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamletea nusura yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuwadhulumu wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.